Chama cha Mapinduzi kinaagiza tunaenda kufuatilia utekelezaji wa ilani kwa kipindi cha miezi 6, mwezi Julai mpaka Disemba. Hayo yote tutapitia na kuangalia udhaifu uko wapi, kwa nini vikao vya vijiji havifanyiki. Wanaowajibika kufuatilia vikao hivyo vya kisheria wapo, wamechukua hatua zipi? Kwa hiyo katika utekelezaji wa ilani hiyo nataka tuseme kabisa kwamba tunaenda kufanya nao kazi. Lakini vile vile katika miradi mbalimbali ya halmashauri na fedha za serikali zinazokuja, Chama cha Mapinduzi tunataka tuhakikishie kwamba tupo barabarani kipindi cha miezi 6, Julai, Disemba, tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kukagua miradi mbalimbali ya utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo ofisi ya DC naomba mkao kujiandaa kwa ajili ya hilo ambalo Chama cha Mapinduzi tunakuja kulifanya. Miradi mbalimbali imezungumzwa hapo, hususan TARURA, TANESCO pamoja na RUWASA. Tunawapongeza sana. Tumpongeze sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya kutafuta fedha kwa ajili ya miradi hii ya wananchi wa wanyonge wa Tanzania. Katika mwaka wa 2020 tulipita kuomba kura kwa wananchi kama Chama cha Mapinduzi, na tukapata rais, tukapata madiwani na tukapata wenyeviti wa vijiji wakati ule mwaka wa 2019. Hivyo basi tuungane kwa pamoja kusimamia fedha hizi. Hapa mambo yamezungumzwa kuhusu fedha na nini na nini, lakini tunaomba sana tukajaribu kuziheshimu fedha hizi zinazoletwa na mama halali. Mnaona kila siku anahangaika kutafuta fedha na fedha zinakuja, na tunaona bunge linapozungumza juu ya mabilioni na mabilioni ya fedha na zimeshaingia hapo. Kwa hiyo tuombe pia kitu kingine kama Chama cha Mapinduzi, kwa ushauri ndugu mwenyekiti wa halmashauri, miradi yote inapofika basi itambulishwe kwa wananchi wetu. Isiwepo miradi inaingia katika vijiji hatimaye inaanza kufanyika kazi vijiji havitambui. Hata mkandarasi siku ameamua kwenda, basi kuwe na kikao cha kwamba mkandarasi amefika, ili wananchi nao washirikiane na mkandarasi huyo kuhakikisha usalama na miradi ile inaenda vizuri. Mwishoni, niwatakie kila la heri. Chama cha Mapinduzi tuko pamoja na ninyi. Tutakapopita katika kufuatilia utekelezaji wa ilani, basi tusiende kukutana na mambo mengine ambayo hayatakuwa na afya. Sisi chama tukiyapata moja kwa moja kwa mtandao wa chama ngazi ya wilaya, maana tunapeleka kamati ya siasa ya mkoa, baadaye kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi kamati kuu ni maagizo kwa mawaziri husika kuja kukagua miradi hiyo au sehemu ambapo chama kimebaini kuna ubadhirifu wa fedha au utendaji mbovu katika halmashauri zetu.